Karibu, karibu tena ndugu mpendwa na dada yangu. Ninakukaribisha katika TV za Amazing Voice of Victory. Ni mimi wenyu Medical Missionary Judith Nabwire nikikuletea kipindi cha afya. Tungali tuko katika shida za macho. Ninakumbuka Jumatano iliyopita hakika tuliongelea juu ya macho ya kujikunakuna ama itchy eyes. Siku ya leo ndugu dada, nakuletea yani shida ya macho ambayo ni macho mekundu. Je, mahali ambapo ulipo umekuwa na mtu ambaye macho yake ni mekundu, ama wewe mwenyewe macho yako sio kawaida, ni mekundu, yani red eyes? Hakika utakuta ya kuwa watu kama hawa utaona kana kwamba ni damu ambayo hakika imezingira katika pupil ama katika jicho lake. Utadhani mtu amempiga na damu imevuja mpaka yani imekuloti pale. Utajuaje hakika wewe uko na shida ya blood short eyes? Utaona red lines, mistari mistari mieupe miekundu katika macho yako. Tumistari hivi tunakaa kana kwamba ni veins ama ni capillaries tumacho, unakuta hakika ni red kabisa. Ninaongea na mtu ambao ni wa aina hii. Ni nini hii hasa ambayo inaleta maji? Tuko na kile tunaita sclera ambayo inakuwa kitu nyeupe katika jicho lako, na utakuta hiyo sclera ambayo hakika ni eyeball, utakuta ya kuwa hakika imekuwa na reddish ama na wekundu wekundu. Utakuta ya kuwa tiny blood vessels, vile nilianza mapema, capillaries imezunguka zunguka kana kwamba hakika tulaini ambacho ni twekundu twekundu katika macho. Utakuta hii inatokana due to insufficient supply of oxygen. Yaani oksijeni usipokuwa nayo ya kutosha, hakika utakuta uto tu capillaries tunaendelea. Causes ambayo inaleta haya ni nini? Upate kukua na tumistari tumistari twekundu twekundu katika jicho lako. Eye strain. Tulianza na shida ya eye strain. Yaani wewe unapata shida sana ndio uone, una strain, unakaza macho. Unapoendelea kukaza hayo macho, ujue ya kuwa tule tu capillaries ama tu vessels ambapo tuko katika jicho tutakuja kana kwamba tunataka kubust mpaka tukue sasa twekundu. Ndiposa ndio unaona unapokuwa na shida ya eye strain, tuliongelea juu yake, hakika unafaa upate kujua jinsi utatunza macho yako. Fatigue. Hii maneno ya kuchoka choka, unachoka na tena huku sasa utaki kupumzika. Ni vizuri unapochoka, na tulisema kupumzika ni usiku, watu tukapumzike mapema. Nitaendelea kuwahubiria, kuwafundisha saa ya kulala ni saa 4 ya usiku, ili ikifika saa 6 ya usiku wewe bwana haujijui katika hii dunia. Na hapo ndio tunaona ya kuwa organs za body zina charge, na si jicho pia ni one of the organs of the body, ita charge. Sasa haitakuwa na hiyo straining, unaendelea kuangalia, utaamuka asubuhi macho yako hakika ni mekundu. Katika Afrika hapa, nimetembea Afrika, sio nchi tuseme mbili ama tatu. Ninapoongea hivi, ninaongelea Katika hili kanisa ambalo hakika tumeligawanya mahali ambapo nimeenda, niwa naenda kuabudu East Central Division. Kuna nchi 11, those countries below equator. Nimetembea katika hizo nchi. Hapo ndio utapata Ethiopia, Eritrea, Kenya, Uganda, Rwanda, Congo, Malawi, Zimbabwe, umeona? South Africa, ukienda pale, capital yake ambayo ni Pretoria. Kuna jambo moja siwezi kusema hizo nchi ambazo ziko Northern in Africa, sijui pia kama uzungu kuna mambo kama hayo. Kuna what we call sijui disco. Disco mara nyingi sana ziwa zinachezwa usiku. Nataka kukuleta upate kuona vile macho mekundu yawa yanakuja. Wale watu ambao wana disco usiku, ukienda kwa local places wanaita disco matanga, lakini kwingine ni disco, watu wanaenda tu wanacheza, hata watu wazima. Nilipokuwa pale Kongo, wakati moja, wakati ambao ulikuwa ni Krismasi, wacha niwaambie wapendwa, Wakongo si mnajua wanapenda sana muziki, hizi muziki ambazo tumesikia za Franco, sijui Luambo Makiadi, sijui nini, yani wale watu ambao unajua huwa sana wanaenda pale Paris, France. Sasa hiyo katika wakati wa Krismasi walirudi kwao, na ili happen tulikuwa tumeenda pale seminar pale muji wa Lubumbashi. Wacha niwaambie kuna disco. Nikakuta pale watu ambao wamefanya harusi hoteli ambayo tulikuwa tumeketi. Wale ambao wamefika Lubumbashi, ile hoteli ilikuwa inaitwa Murija Hotel. Nakwambia disco ile watu wanacheza, wanamuziki wao wamerudi kutoka Paris, wamekuja kutumbuisha sasa wale wenzao. Nakwambia wale ambao walikuwa sijui wamefanya wedding nao wanakuja kudisco pale. Waangalia wale watu ambao wana disco. Ikifika asubuhi macho yao ni mekundu, niko kwa macho mekundu. Which means usipopata hakika usingizi wa kutosha, we unaharibu macho yako, macho itakuwa mekundu. Wale vijana ambao wanaenda disco matanga wamejaribu kutuambia government sasa tuseme katika nchi ya Kenya, nimekuwa katika nchi ya Uganda, isipotoa amri ya kuwa matanga tusiwe na disco matanga. Hakika katika disco matanga utakuta mambo mabaya mabaya yanafanyika, hata watu wanakatakata wengine kwa panga. Hakika hao watu ikifika asubuhi huwa wanakuwa kama macho yao ni mekundu sana. Kwa hivyo ni vizuri watu kulala mapema. Dust, vumbi vumbi. Vumbi vumbi inafanya macho kukua red. Unaweza kuniunga mkono. Tuseme kizuizi ziwizi kinakuja, wewe unatembea katika barabarani ama uko kwa nyumba ama uko katika soko, yani upepo uje, hiyo vumbi ikimwagikie uanze kufunga macho na mkono na nini, utakuta ya kuwa unapojikunakuna macho yako inakuwa mekundu. Kwa hivyo dasti ni adui wa kulete macho iwe mekundu. Alafu jambo lingine tunakuta ya kuwa yani unapokaa katika jua ambalo linawaka sana, mvua iwa hainyeshi wakati huu, utakuta wakati huo watu wengi sana wanakuwa na macho mekundu. Wale ambao wanavuta sigara, wale ambao wanavuta sigara mara nyingi macho yao yawa mekundu. Sasa tuyo sio sigara tu. Sasa kuna ile sigara ambao watu wanaita sigara mrefu, sigara mkubwa, sigara nini. Sasa hiyo ni bangi, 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 bangi. Utakuta wale watu ambao wanavuta kile chochote macho yao yawe mekundu. Kwa hivyo na utakuta pia wengine ambao they drink alcohol. Drinking alcohol pia inaleta macho mekundu. Kwa hivyo ni vizuri kabisa ndugu mpendwa tupate ku avoid Vitu kama hivyo. Na tunaona ya kuwa hakika yale macho makundu, hakika unakuta ya kuwa zile mizizi ziwa ziko karibu kupasuka ili damu ipate kutoka. Tunaona pia presha inapokuwa kwa macho, kumbe presha pia inakuwa kwa macho. Ingawa tunafikiria ya kuwa presha inatokana tu na moyo ama roho ile ambayo inadunda dunda, kumbe tunakuta pia katika macho. So unaona tule tu capillaries tunakuwa red, ni hiyo ni pressure. Pressure pia ya macho inafanya macho yakuwe mekundu. Ninaongea na mtu ambaye ameenda hospitali na akaambiwa ya kuwa hakika ako na pressure kwa macho. Lack of certain vitamins and amino acids. Ni vizuri tuwe tunapata vitamins, na vitamins hivi tumesema vinatokana kwa chakula. Kwa hivyo tunaona kile ambacho tunafaa tufanye, natural remedies, yani dawa ya asili ambayo Mungu wetu ametuagizia ni improve your diet. Your diet ipate kuinclude vitamin C. Na hizi vitamin C vingine tumeviweka katika tablets ambayo utakuta ya kuwa iko na B6, vile tuliona katika each eyes. Na ni vizuri pia kama hautafikia hizo tablets utakuja kuzuia. Utazuia namna gani? Tule fruits nyingi sana. Umeona, unapokuwa na hizo red eyes, na I'm sure utakuwa umenote wewe mwenyewe macho yako yamekuwa mekundu, ni nini kile ambacho kimesababisha? Vile nimekuorodheshea hizo vitu vyote, kama wewe ni mvuta bangi, kama wewe ni mvuta sigara, kama wewe ni munywaji wa pombe, kama wewe ni wa kufanya sokoni, barabarani, yani utajua macho yako yametokana na nini. Lakini jambo la muhimu ni vizuri tuwe tunakula matunda kwa wingi, na pia tunakula mboga mboga, tunakula nafaka nafaka kama beans, na tunakula nuts. Hii vitu tunaona ya kuwa tunapokuwa katika gari, nimetembea katika yani countries nyingi, utakuta unapokuwa katika gari watu wanatembeza tembeza hapo, yani nuts. Nilipokuwa ninaenda Dar es Salaam, utakuta jameni wanatembeza cashew nuts, vitu vyenye ni nuts, groundnuts, cashew nuts. Unaona vitu kama hivyo ni vizuri sana kwa macho ambayo iko red. Alafu get more rest at night. Kulala jameni, kulala kunafanya macho yetu, shida ya macho yetu inapungua karibu shida zote. Na hata pia during daytime ni vizuri kabisa ushamaliza kazi upate kuposi tu kidogo, upumzishe mwili, upumzishe. Yani unapopumzisha mwili, organs zote za mwili pia zitapata kufanya nini? Kupumzika. Na tunaambia ya kuwa hakika unapoona ya kuwa macho yako ni mekundu, ni vizuri uchukue kitambaa ambacho kiko wet. Umekiloa kwa maji, umetoa maji, umefinya vizuri, upate kujiwekelea kwa macho, unyamaze. Hakika macho yata cool down, hata ile pressure ambayo itakuwa imeingia katika macho utapata ya kuwa imecool na macho yameanza kukua red. Alafu jambo lingine, ndiposa ndio macho yako yapate kuwa vizuri, ni vizuri be sure and drink enough water so you will have an adequate amount of fluid in your tears. Ni vizuri kabisa, maji ni dawa. Tumeona ya kuwa yale maji yani yale macho ambayo ni mekundu, unapokunywa maji ya kutosha, ni kana kwamba utakuwa unaosha yale macho. Macho ambayo yamekuwa mekundu utaosha mpaka macho yapate kuwa red. Na utaosha namna gani? Sio kuchukua kiganja cha mkono wako na uanze kusafisha macho. Wewe bwana, kunywa maji. Utakapokuwa unakunywa maji, yale maji yataingia katika veins, katika arteries, katika capillaries, katika vessels of the eyes, na hapo sasa hakika itakuwa inasafisha ule wekundu ambao uko katika mwili. Utakuta watu wengi sana ambao hawatumii maji katika sasa hali ya macho, utakuta macho yao tu kila wakati ni mekundu, very much red. Na tunaambiwa ya kuwa unapoamuka na ukute ya kuwa macho yako asubuhi hiyo yamekuwa mekundu, shida inaweza kuwa ya kuwa wewe umeanza kuwa na ambukizo, that is infections of the eye. Treat it by washing your eyes with warm water. Tumesema kabisa, unapoamuka asubuhi ujikute ya kuwa macho yako yamekuwa red, vile tumesema hapo mwanzo, wewe bwana, enda kwa dispenser, ingia jikoni, ukachemshe maji, ukapate sasa, badala ya watu vile huwa wanaamuka wanachota maji baridi, wanasafisha uso, wanasafisha macho, wewe bwana upate kuboili yale maji, usafishe nayo macho yako. Utakapokuwa unatembea during daytime, utakuta ya kuwa macho yako yamerudi kawaida. Any problem in the eye should be taken seriously. Chochote ambacho kitagusa jicho, jameni, ukuwe makini sana kukitibu, kwa sababu hakika unaweza kuona jicho linaogopa sana, na kuogopa huko kuwa kunaonyesha ya kuwa jicho liko makini sana. The eye is very much sensitive. Hata kitu kinapopita kwa umbali, unakuta jicho mara moja limefunga. Very much sensitive. Na wewe pia unafaa uwe very much sensitive kama utaona ya kuwa macho yako yameambukizwa na shida ile yoyote. Kaa very much sensitive na upate kuona ni shida gani, upate kuikabu. Mara nyingi sana hiyo infection tuwa tunasema ya kuwa ni vizuri usafishe na macho na maji ambayo yako sterile water. Sterile water, maji ambayo ni masafi, maji ambayo yamechemshwa, maji ambayo hakika yametokana na moist, ambayo haina uchafu. Hakika hayo maji ndiyo macho inataka. Usije tu ukachukua maji tena chafu upate kusafisha nayo macho. Macho yako so much sensitive, ambayo haitaki uchafu wowote. Ni vizuri ukuwe makini sana unapo deal na macho. Kama kutakuwa na kitu ambacho hakipendi uchafu ni macho. Ndugu mpendwa, Helpful Herbs tunaona ya kuwa tuko na yale madawa ambayo tumepeleka KEMRI ambayo yanasaidia, mengine yanaitwa cauliflower, yengine ni fennel. Tulipokuwa tunapeleka vitu kama hivyo, utakuta ya kuwa vinasaidia macho. Tunapomalizia, tunasoma katika kitabu cha Ayubu, Job, that is Job 11:15 to 18, ambayo inasema Job 11:15. Na please, ninapoongea juu ya verse, ni Mungu wetu anatuongoza upate kulisoma kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu lipate kukusaidia. Inasema nini? There must be a constant earnest struggling of the soul against the evil. Jameni wapendwa, tunapokaa katika hii dunia tunakuwa na kile ambacho kama mwanadamu tunapigana nacho, tunapigana na dhambi. Tufanye nini? Mungu wetu anatuambia nini? Imagine. Tunapigana na mambo ambayo hakika ni ya dhambi katika yani minds zetu. There must be a steadfast resistance of temptation to sin.
Tunafaa tuwe tunapigana naye, yaani tupigane, hatutapigana kwa ngumi, hatutapigana kwa nani, tupigane na hii dhambi ambayo inaendelea katika maisha yetu, tupigane na hii dhambi ambayo inaendelea katika mawazo yetu. Inatuambia namna gani? In thought act. The strength of Christ, this can be done in him, we can live clean, pure lives. Yaani kupitia kwa Yesu Kristo, tunapoamini huyu Yesu Kristo, tunapopigana na hii dhambi, tunasema ya kuwa hakika kuna jinsi tunavyofaa kupigana na dhambi. Hatupigani kimwili, lakini Baba tunapigana kupitia kwa kuomba, kupitia kwa imani ya Yesu Kristo. Tutashinda dhambi ambayo hakika tunaendelea kupigana nayo katika maisha yetu, dhambi ambayo tunaendelea kupigana nayo katika mawazo yetu. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, ni asante sana. Tumeongelea juu ya macho ambayo ni nyekundu, tunafaa tufanye nini? Tumeona tunafaa tukue very much sensitive with our eyes kwa sababu inapenda usafi. Mungu wetu ni mwema. Next time tutakuja tena kuona macho ambayo ni black. Kuna watu ambao macho yao ni nyeusi, na Mungu wetu akubariki. Ni mimi wenu Medical Missionary Judith Nabwire. Tukutane Jumatano ijayo.